Mbora zaidi yangu. Hivi leo mimi na wewe tukasimama, nani ambaye amefanya mema akajiridhisha mbele ya Mungu anakwenda peponi? Atoe ushahidi huu? Hakuna. Kila mtu ana madhaifu yake na mapungufu yake, ila ni hitilafu ndogo ndogo ambazo zinajenga chuki, zinafikia mimi na wewe tunachukiana, hakuna faida. Hadi nani? Maneno yako huwa yanakuwa makali sana, na nakusii kwa mara ya pili kwenye kikao hichi, mimi nawaisha, sioni sababu ya kugombana na mtu yoyote katika dini, ila naona ni sahihi kugombana na mtu katika dini ambayo sasa kwa kifupi jamani, mzee Altwalibu, maazimio tuliochukua tuchukui chinjo na hatutakaa kuchukua maisha.
Asante sana, kidogo tu, kidogo tu. Lakini kosa ambayo imetokea mbeleni isirudie kuendelea kipo, maana mambo hiyo haijengi katika Waislamu, anabomoa Waislamu. Kitu kama namna hiyo. Unajua Haruna, una misikiti mingapi yuko hapa? Una Waislamu wangapi hapo hapa? Wako watu ambao siku zote toka maisha yao, wengine wanazaliwa hapa ndio wanaendesha katika shughuli hiyo, wanakwenda kihalali na kiutaratibu. Aizuru kama kibaraza kuu, ndio ni haki kweli kwa kujua kama ni mapato iko au chochote iko, lazima uwasiliane na watu. Haki ungewaita wale hata ndani ya msikiti kuliko ofisi ya serikali. Ndio mahali pake pa kujadiliana, kuonana, kuwaita wale wanaoendesha katika shughuli, jamani, mambo yenu unaendaje? Kama machinjoni wao ya kuchinja ambaye haitambuliki, hapo ndio ungeelekeza kama vile unaelekeza sasa hivi. Kama hakuna kitu ambaye inatokea hapa, ungeelekeza hivyo. Lakini hapa ujue lazima wewe uliko hapa, muda ulikuwepo hapa. Sio mara ya kwanza ndio tunakutana ofisi hii. Ofisi ya serikali tumeshakutana. Unaelewa katika tofauti iliyoko hapa. Tofauti ile sasa, kama ni upande mmoja tu ndio unakutega alafu unakupeleka hapa, utaendesha vibaya sana kwa namna hiyo. Alafu utaleta mambo ambayo ni ya kubomoa katika Uislamu kuliko kujenga. Hayo ambayo nilizungumza mimi nimekubali na nakubali wale ambao walioko hapa, mimi nafikiri watakubali hata wenyewe. Turudi katika Uislamu ya misingi yetu ya Kiislamu, tujadiliane kama maslaha iko, tuwajue. Mimi niko hapa sijakula hela, mimi najua wewe toka nitoka, mimi ni Unduruma, mimi ni Musa Unduruma na wewe ni Musa Unduruma, wote tunatoka huko. Unajua msimamo yetu ambayo tunasimamaga. Sijawahi kufika ofisi ya serikali kwa sababu ya malalamiko yoyote ya kuhusu mambo ya hii ya bela au na kitu kama hiyo. Waangalie kitu gani ambayo iliyoko hapa, wataweka sawa watu, basi ndio taenda mambo vizuri. Hakuna mtu ambaye anapenda mgogoro au ambaye anataka kitu. Na hakika habari ambayo mimi naye, hakuna hela ambaye kubwa ambaye anatoka hapa anaweza kutosheleza hata wale ambaye anatoka kwa huduma, wala hata kwa kuendesha katika msikiti. Najua huyu ambaye anasimamia katika shughuli hii ambaye inakuwa ni Ali, ni mzaliwa wa hapa na mkuu hapa na anakaa hapa, ndio hapo yeye ndio unaendesha sehemu kubwa sana katika msikitini katika shughuli zake. Tunajua na watu wa shughuli hapa ya msikiti, mwenye adhini, mwenye kusalisha, mwenye kufagia, yote vizuri. Najua toka mahali ambapo nimetoka. Kama kiongozi wa baraza, endelee taratibu, muita watu, kaa pamoja, mshauriane, tumalize mambo yote, imalizike kihalali. Hakuna mtu ambaye anapata kitu hapa. Mimi mwenyewe ambaye
Fanyika tarehe 17. Lakini nilipokuja kurudi, kwani tulitengeneze kama halmashauri, tuligundua kwamba kuna sehemu kuna misikiti lakini hawana nini? Machinjo. Ushaelewa? Tukaona hilo tukilipeleka kwa njia hiyo litaleta pia malumbano kama haya yanayoendelea. Sasa mimi nikuombe mzee baba yangu kwa heshima kubwa sana, kama tumekosea hii, basi mimi namuomba Mwenyezi Mungu atusamehe tumekosea. Lakini mimi naamini nilichokuwa nikikisimamia wala familia yangu hainifaiki nacho. Nataka kwamba Waislamu wa Ngaramtoni wakae kila mtu akijua chinjo hili nachukua walifanya vibaya, umeshaelewa? Nikisema hivyo talauma chinjo yote mengine, umeshaelewa? Ila nilichokuwa nasema sasa hivi tunataka tufanye utaratibu ambayo jamii yote itaelewa, hata hawa waliotupa dhamana ya kusimamia hili. Sawa ndugu yangu? Na kitu cha mwisho nisaidie jamani, labda niwaulize nyinyi. Naamini nani mtendaji, wakati naongea maneno nilikuwa nimeomba heshima ya kikao niongee na mzee na wakisikia wote. Lakini baada ya maelezo yangu naomba hivi, utawapa nafasi unaowapa, kikao chako kitaendelea, lakini maazimio ya mkurugenzi yatasimama pale pale. Hii haya nayatetea, sitaacha kuyatetea. Narudia kusema hivi kwako mzee wangu, mimi nahitaji busara zako, ndio maana nilimpata Altwalibu ofisini kwake.
Labda wewe kama wewe mzee, ili utusaidie mbele ya mtendaji na viongozi wote hao, wewe unataka ya machinjo yasimamiwe na nani? Kwa sababu gani? Kikubwa nilichoona ambacho nimeongea baraza limekuja kiubabe, lakini nimekusaidia baraza ya kiubabe ndio njia kama hiyo. Na nataka nikwambie tufanye Ngaramtoni tu. Yaani sehemu zote kwenye machinjio mtendaji, niliongea siku ile zote. Yaani tutafanya hivyo. Sehemu ambapo kulikuwa kuna mtu ambaye anasimamia hatujui, tutapita, tutamshukuru, tutaweka utaratibu unaotakiwa. Naomba hivi nikuombe baba. Mzee Atobo ameshaniambia anakusanya labda 270,000. Ni kweli hela haitoshi. Ameniambia sio ndio kama tathmini kana yaangalie. Haitoshi. Lakini unaonaje anakusanya 270,000 watu wakasema anakusanya milioni 1 na akanyoshoa vidole mtendaji ni sahihi?
Sio sahihi.
Na aliyakuwa kumbe kuna sifia. Tunachotaka hivi Alitobo asinyoshewe kidole. Ina maana sasa una kitu kinafichika, ndio nataka tujue tukijue ni kipi. Maana jambo tunaloliweka ni wazi. Leo hii nikikwambia hivi nipe ripoti ya machinjo ndani ya miaka 6 hapa kama mwenyekiti wa halmashauri. Sasa nikataka nianzishe kwamba hivi nataka tuchukue ripoti ya machinjo ndani ya miezi 3 4, tupe ya miezi ya nyuma. Itakuwa ni kazi, tutaanza kulumbana. Alafu misikiti mitano hapa. Kuna msikiti wa Ijumaa hapo, msikiti wa Ngaramtoni, kuna msikiti sijui hapo, msikiti. Kwa nini nisaidie sehemu moja? Naomba mzee wangu utakuwa umenielewa, umeridhika, nirudishe kikao kwenye meza kuu, waendelee.